Bwana Rita, leo niko na furaha sana kwa sababu ya ile amani huko kwetu Borabu na Sotik. Kwa hiyo Bwana Rita, tunataka kujua kwamba amani hii ni nini na ikitoroka, ikipotea italete nini?
Unajua Bwana Lang'at, amani yenyewe ni wakati hatuna vita yoyote katika pande zetu mbili.
No.
Kwa hivyo kama watu wanakaa vizuri, wanakula vizuri, hiyo ni kusema kuna amani tele.
Kuna amani, kuna amani tele.
Yeah.
Kwa kusema kweli Bwana Rita, mi najua wananchi wakiishi pamoja, wakikaa pamoja, kama sisi viongozi tunakaa pamoja, hiyo ndiyo njia ama jinsi ya kusema kwamba tuko na amani.
Yes. Living in harmony ni kitu cha maana, na kama hakiko, hiyo inaleta taabu.
Ni kweli. Taabu.
Tena ujue Bwana Lang'at, tukiwa na furaha wakati wowote bila ugomvi, hiyo ndio amani ambayo tunataka, na hiyo tumeshuhudia katika boundary yetu Bomet, Sotik na Borabu upande wa Nyamira. Hiyo tumeiona imezaa matunda.
Na
Kazi ambayo tunafanya imezaa matunda.
kwa kusema kweli, watu wakiishi kwa furaha, tunajua Mwenyezi Mungu naye halali atatupa upendo ili watu wetu wote waanze kupendana, kupendana na kuchangiana
Yeah. Kuchangiana kwa kila jambo, love for one another, hiyo tuseme is very important.
kwa kila jambo. Very important indeed.
Yeah, kwa watu ambao wanakaa pamoja.
Yeah.
Kama ni mambo hii ya kusosana, hii haileti.
Kwa maana kweli kusosana ndio inaleta na inachangia sana watu wasiishi kwa amani. Lazima tujue kwamba wananchi hawawezi kukombana, hawawezi kupikana, hawawezi kuzozana
Si hata mimi nimeangalia, najua, naona hapa kwetu hayo maneno yalikuwa yanatokea zamani hapo mbeleni, lakini kwa sasa hakuna ugomvi kati yetu.
hapo mbeleni ya. Na nimeona kweli kwa sababu watu wetu wanaanza kutembeleana siku hizi, watu wetu wanaanza kufanya biashara pamoja.
Wanapendana bwana. Yeah.
Hiyo ni kuonyesha kwamba wameanza kuishi kwa maisha ile inatakikana,
Yeah. Positive living.
ile wazungu wanasema positive.
Okay.
Na hiyo positive kweli ni kuonekana kwamba wananchi wameona wakae kwa amani
Wazungu. Yeah. Na kuna ulinzi wa kutosha.
na wapate uwiano.
Yeah.
Asante.
Na kuna ulinzi, security is good. Ndio sababu haya yote yametufikia.
Na kwa kusema kweli tunahitaji viongozi wetu wale wa security, wale wa provincial.
Yeah. Yeah.
Unajua umefanya kazi nzuri ya kuweka amani katika wilaya hizi zote yetu, na hiyo imechangia sana mpaka wananchi wameanza kufanya kazi, wameanza kuishi pamoja, wameanza kula pamoja, hata watoto wanaanza kuoana.
Yeah. Wamejua kufanya kazi pamoja.
Hiyo ni coexistence, na hiyo ni mzuri.
Yeah. Hao ambao wako katika sehemu yetu, watawala kina DC, kina machifu, wote wanafanya kazi nzuri.
Yeah. Yeah. Yeah, na hiyo ni mzuri na tuwapongeza sana kwa sababu unajua kila ambacho kinaweza kuchangia watu waanze kuvurugana bure ni maneno ama matuzi, matamshi mabaya.
Yeah. Yeah. Matamshi mabaya.
Lazima tuchunge ulimi. Unajua ulimi ni kitu lakini naweza choma sehemu zote.
Ulimi ni kitu kidogo, lakini yeah.
Kwa hiyo lazima tuambie wananchi wetu ama wale wahusika wetu wote kwamba tujitunze na kutunza yale yote twasema.
Yeah. Yes, ni lazima sisi tuzingatie yale ambao na tusimamie yale ambao tunafanya. Hiyo ni kusema we need to be tolerant kwa kila jambo.
Yaani kama kuna jambo ambalo limetokea, Lazima watu wasikize kwanza, lazima waongee kwanza na kuvumiliana ili watu waweze kuishi kwa maisha nzuri.
Yeah. Ulichunguze. Yeah.
Unajua watu wakiishi kwa maisha nzuri, Bwana Rita, mimi najua kwamba wataendeleza maisha yao iendelee juu sana.
Itakuwa ni mzuri. Endelee kabisa. Value of life is very important, Bwana Langat.
Ya, mtu akipotea kweli utapata.
The content of your life, who you are, the way God created you, ni ya maana sana.
It's very important. Ni mzuri. Ni kweli.
Na ujue kupendana kunatokana na vile unanipenda, unanijua.
Na kwa kusema kweli Bwana Rita, unajua kama wananchi wameanza kujua kweli maana ya maisha, wanaendelea tena kukawanya ama kushare
Yeah. The valuable skills they have, wanajua vile ya kuendeleza.
ile kazi watu wa Borabu wanajua, wale wa Sotik wanaenda kutumia ile kazi, wanaiga wale wa Sotik, wale wanajua kazi yoyote wanapeleka huko upande wapi wa Borabu na wanaiga na wanaendelea.
Ili yeah. Wanaiga wa Borabu, yeah. Kama ni ukulima, kama ni vyakula wanakuza, ni lazima na hao wengine waone ni wapi, ili tusikose chakula bwana.
Kila ambacho imekuwa ya maana sana ni wananchi kujua kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, watambue umuhimu wa kuwa pamoja, kwa sababu kama watu wa Borabu wajue kwamba wale watu wa Kipsigis ni ndugu zao na wanafanya kazi pamoja na watatoka pale, wataishi milele na milele.
Yes. Watambue umuhimu wa kuwa pamoja. Yeah. Muumba wetu ni mmoja.
Yeah.
Sasa hata ukitoa damu ya Mkale na ya Kisii, una darubini ya kuona ni ya nani?
Nilikuwa nafikiri yako ni nyeusi.
Hapana. Wengine wanafikiria hii ng'ombe, wengine wanachukua ate damu ya Wakale inaweza ikaonekana kama ni ya maziwa. Si hivyo.
Kweli. Unajua kuna vitu vingine ambavyo inaleta shida. Inaleta shida mpaka watu waanze kugombana.
Okay.
Unajua wananchi wetu lazima waambiwe vitu vyote ambavyo vinatendeka lazima wawe na uwiano badala ya kusosana.
Kusosana si ndio jibu.
Unajua kusosana ndio alete shida sana.
Disagreement ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa na amani yenyewe.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Yes, ni ugonjwa bwana.
Unajua Bwana Rita, kwa kusema kweli, ikiwa hakuna vita, wananchi wanaishi vizuri, lakini kuna ile ya ndani, ile ya ndani ndipo tunasema lazima tutoe hiyo ya ndani ili wananchi wajue kwamba wanaweza kukaa pamoja.
Yes. Hiyo ndio mzuri.
Na unajua wananchi wakikaa hivi wataendeleza ile uwiano wako naye, wataendeleza ile forgiveness.
You know where there is no harmony, hiyo ni kusema kuna taabu.
Yeah.
Lazima ni tuwe pamoja, tufanye kila kitu tukiwa pamoja kwa upendo. Hayo ndio pengine mimi naona yatafaa na yataweza kutusaidia kwa wakati.
Unajua Bwana Rita,
Misunderstanding haina maana. Sasa watu kugombana, hata mmepitana, hamwezi kuzungumza.
Ni bure. Na unajua imeharibu jamii mingi sana.
That's sana sana
Watu wasipo juana, wasipoongea pamoja, hiyo ni kuharibu. There must be total understanding kwa jamii zote hizi ambao wanaishi sehemu yetu ya Borabu na Sotik.
karibu sana. Yes bwana, negative living tena hii ni ugonjwa mwingine.
Na unafikiria umeendelea zaidi, yaani kwa sababu unakaa unajifikiria, lakini ni mbaya.
Unajifikiria hata unajua sana, lakini hiyo ni ugonjwa mbaya, na dawa yake ni kukaa kwa amani. Hiyo ndio dawa.
Lazima utambue mwenzako, tutambuane ili tufanye na kushirikiana, tushirikiane pamoja.
Lazima tutambuane na tusiseme sikuta, ujue usichokatambue Mkisii peke yake, hata mwenzako, your neighbor, naye mtambue.
Yeah. Na ujue huyo neighbor yako ni nani. Unaona hii mambo serikali naleta saa hii, hii ya mambo ya kusema ati michi 10.
Ni jikumi.
Unajua hiyo italete sana cooperation ama uhusiano kwa wananchi wa sehemu hiyo.
Hiyo ni kuleta Maendeleo ya amani karibu na sisi.
Ni kweli.
Ili tusikose amani ambayo tunahitaji.
Unaona Bwana Arita, mambo mengi yamefanyika kwa sababu watu hawajui mambo ya kidemokrasia. Najua kidemokrasia ni mambo mengine tofauti. Yaani mtu anataka kuja kuweka nguvu ya mambo yake.
Si wengine wanafikiria demokrasia ni kukanyaga wengine Eh?
Wanafikiria hivyo.
Ama demokrasia pengine watu wako kwa election, wale wakishindwa sasa wanataka kukanyaga wengine.
Ya, hiyo ni mbaya.
That is not demokrasia.
Yeah. Demokrasia ile ambayo tunahitaji katika Kenya yetu ni kwamba watu wetu wote wakae kwa umoja, ingawa wako na vyama tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Vyama ni vyama.
Si hata saa hii Kenya hii tuko na opposition.
Sasa si wewe jina lako nani?
Ni Paul Langat.
Na mimi?
Si wewe ni Arita kabisa, Reverend.
Sisi ni binadamu.
Sisi ni binadamu.
Sasa kuna position kwa hiyo majina.
Hakuna.
Mmoja akiitwa URP na mwingine TNA, kuna ubaya gani?
Hakuna.
ODM kuna ubaya gani?
Sasa mambo ya uchaguzi. Watu wahamasishwe kwamba ikiwa uko chama fulani waendelee na hiyo chama na hakuna shida.
Ni chama. Yeah.
Ya pili, wasikemee wengine mpaka wanaanza kuwa na shida ya husuni, kupigana na kuharibiana.
Kupigana, kugombana. Yeah, haiwezi kuleta.
Haiwezi kuleta, haitaleta maendeleo tena Unajua watu wakifanya hivyo hakutakuwako na amani ile ya msingi sana.
Hiyo inaleta huzuni mwingi sana. Si amani peke yake. Hakutakuwako na upendo.
Yeah.
Watu wanachukiana bure.
Yeah.
Na kuna instability kati yao.
Yeah.
Hiyo haiwezekani.
Haiwezi. Na kwa kusema kweli, Bwana Arita, tusipozingatia amani na hiyo amani ipotee, unajua watu wataharibika sana na hawataendeleza maendeleo yote.
Hiyo haiwezi kuleta. Pengine mtu anafikiria ni yeye peke yake anaharibika. Watoto wataharibika. Wanawake, watu wazima, watu wote, hata utawala itakuwa ni ngumu. Kuna mambo mengi yataharibika.
Kwa kusema kweli,
Hata ukulima, hatutakuwa na chakula ya kutosha. Hiyo inaleta tabu.
Asante Bwana Arita.
Thank you very much.
Kwa hiyo tutakuja endelea
Kwa sababu tutaona katika kipindi kijacho, tutaona tena tutazungumzia jambo lingine. Lakini kwa sasa tunasema ni asante Bwana Langat.
Yeah, asante. Asante, asante. Mungu awabariki watu wetu.
Amen.
Wa Borabu na Sotik.
Haya, Sotik na Borabu.
Asante.
Tumewasalimu.
Asante.
Eko kwenyu.